Pole sana babe, utakuwa sawa tu.
Yeah, nakuwa sawa tu.
Si unatumia dawa lakini.
Yeah, kuna dawa natumia, ila dawa yangu nyingine sio hapo umekuja.
Nashukuru kama kuja kwangu kukuona kumefanya ujisikie vizuri. Wapi tena huko babe?
Sasa mbona unataka kunizuia?
Babe, na hiyo hali ulionayo, bado tu kuna vitu vingine unataka kweli?
Sasa kuumwa kwangu kunahusiana nini na hisia zangu nilizo nazo juu yako?
Hata kama ila bado wewe unaumwa, hauko sawa.
Mimi naumwa mwili tu, ila sehemu zingine zina afya njema kabisa.
Ila wewe
Ndio basi,
babe, ila wewe ni king'ang'anizi.
ndio basi unipe za kigonjwa gonjwa, mwenzio nijisikie vizuri.
Ah, lakini ukizima mimi sina. Babe, vipi tena?
Ngoja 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 ngoja.
Abu mwanangu, umeshamaliza mitihani?
Tena nimeshamaliza.
Okay, nenda kabadilishe nguo ule sasa.
Mama, wewe nikimaliza mitihani utaniambia kila kitu. Niambie sasa hivi.
Kwanza kabisa, dada yako aliolewa na yule mwanaume, wakafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Raji.
Mama, ina maana Raji ni mtoto wa dada yangu?
Ndiyo, ila maisha yao yalikuwa magumu sana. Nilivyoona hivyo, nilimshauri mwanangu waende kwa mtaalamu ambaye huwa anatoa mali bila masharti magumu.
Na kipindi hicho na wewe ulikuwa ni mchawi au?
Bado nilikuwa sina utaalamu wowote. Sasa kweli walifanikiwa kupata maisha mazuri, ila baada ya muda kidogo kupita, yule bwana alikosea masharti.
Alikosea masharti gani?
Waliambiwa hakuna mtu kumchiti mwenzake, ila yule bwana akawa amelala na mwanamke mwingine, tena binti mdogo tu. Sasa alipoona amefanya hivi, akarudi kwa yule mtaalamu, maana alianza kufilisika kwa kasi. Basi yule mtaalamu akamwambia ili aweze kubaki na mali zake amtoe kafara mke wake ambaye ni dada yako.
Na vipi kuhusu mtoto wake mwingine ambaye anaitwa Chike?
Yule alizaa na mwanamke mwingine kabla hajaanza kukaa na dada yako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Bado sijamaliza. Nilijifunza uchawi kutoka kwa rafiki yangu ili niweze kulipiza kisasi, maana sikuwa na sehemu ya kushtaki. Ila rafiki yangu akanishauri nisifanye mimi, maana angejua ni mimi.
Sasa angejuaje wakati ungemuua kichawi?
Yule ana waganga wengi sana, zaidi ya waganga 10. Ukimwendea kichwa kichwa, lazima atakujua tu. Ndio maana nimeona wewe ndio ukalipize kisasi, kwa sababu hakujua.
Mama, ila nakuahidi tafanya juu chini, iwe mvua iwe jua, lazima nikalipize kisasi.
Tunaendelea kuitazama series yetu ya The Last Chance, na hii ikiwa ni episode ya 18 kupitia Movie in Swahili, na katika highlight ya hii episode ya 18 ndo tunakwenda kuitazama ili tujue nini ambacho kili happen kupitia season hii. Kwa hiyo nakutakia kila la heri, utazamaji mwema, lakini ninaomba usubscribe channel yangu ili uwe unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Asante na utazamaji mwema.
Leo tunaendelea na sirizi yetu ya Last Chance, bado tupo na Ben Lee. Huyu kaka amekuwa lover boy, anaendekeza mapenzi kuliko kula. Leo amevusha mzigo mshangazi ndani, lakini mshangazi huo unamwonea huruma kwani Ben Lee anaonekana anaumwa. Lakini Ben Lee anakaza, anasema uroda unaingiliana na nini na kuumwa. Mshangazi unakubali kumpa vyombo, lakini kabla Ben Lee kuzagamua, tumbo la kuhala linamkaba. Tunaachana na Benny Lee tunarudi kwa Groli. Aka kabinti sijui kamepagawa na nini, eti leo kanamtamkia Raji eti akajiwezi kwake, kanampenda kanatamani awe mwanaume wake du. Raji amezidi kuwa chachu kwa mabinti na malekicha pale shuleni, kwani kila binti amuonaye Raji uvutiwa naye. Sijui hii ni kwa sababu ya uzuri wake au ni utulivu wake tu. Tumpe muda tuone Raji atatoka na nani, sababu pande zote tatu ajafanikiwa kushenyeta. Watoa figo bado wanaendeleza harakati na safari hii wanadili na Nicole. Masikini Nicole wetu kachonjo mama, watoa figo wasije kukulamba, kitakulamba Nicole, lakini tunakuombea kwa Mungu chike awai kukukomboa. Okay, basi fuatilia mwendelezo huu kupitia chaneli yangu kila siku. Asante na kwa heri ya kuonana.